Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja ambaye ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja ambaye ni Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Tayari ushakuwa Muislamu. Takbir! Takbir! Tayari Michael umekuwa Muislamu. Ulikuwa unaitwa nani? Ulikuwa unaitwa Michael nani?
Naitwa Michael Andati.
Ondati.
Andati.
Andachi.
Andachi.
Yes.
Ehe. Kisumu City. Andachi. Wewe Western unaona kariuki nawe pia umefanya research City. Unaona? Andachi. Mimi mwenyewe hata majina siyajui. Mimi ukiniambia Andachi najua ni mtu wa Western huko. Lakini sawa. Karibu sana mheshimiwa. Sasa ile Andachi ndio ulipewa na wazazi. Hii ingine ulibatizwa, si ndio?
Yes.
Ehe. Sasa hii ya kubatizwa ya wazungu tuikunja kunje kama mpira, tupige kama mpira, tuwarudishie huko Amerika, sawa?
Yes.
Sasa tutafute jina nzuri. Isaya 62:2.
Haya, kitabu ni cha Isaya 62:2.
Hata Biblia ilikuwa inajua utasilimu tu.
Swadakta hii inasema hivi na mataifa wataona haki yako na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Aha. Safi. Nawe Michael, unaona Biblia ilijua utaitwa jina jipya. Hebu kuwa jina nzuri ya Kiislamu linakupendeza ama tukuchaguliwe, mpe mic. Wewe unaonaje ujichagulie ile jina inakupendeza? Unaona nikiitwa hii na Waislamu leteni majina na msilete sijui Dhulkarnain hapa, hiyo ni jina ngumu. Sijui Abdul Qadir, Abdul Sam, hiyo ni majina short. Haya, leteni majina. Omar, Abubakar, Ali, Abdul wewe.
Musa,
Aha, nani? Daud, Musa, Abdurashid,
Abdurashid, Abdurashid,
Hassan,
Hassan, Hussein, Abubakar, Yusuf, Ali,
Ali.
Ramadhan.
Ramadhani, Rajab, Shaban, gani unapenda? Isa, Yesu. Hakuna, yani kuna watu wanasema I love Jesus, lakini hata uitwi jina yake. Sasa unampenda Yesu na hata uitwi jina yake. Ushisikia mtu anaitwa Jesus? Hakuna. Lakini kuna Waislamu wanaitwa Yesu, Isa. Jichagulie jina yako kaka. Choose your own name. Katika hizo zile umechaguliwa, jina gani unapenda?
Tamam.
Shaban. Takbir! Takbir! Mashaallah, Shaban na kisha inaingia nini? Ramadhani. Unaona? Shabani ikikuja ndio inaingia Ramadhani. Karibu sana Shaban Andachi, si ndio? Shaban Andachi. Tayari ushakuwa Muislamu. Sasa sisi majukumu yetu na majukumu ya msikiti na wasimamizi na imam na walimu ni kukufundisha wewe ujue namna ya kuabudu nani?
Mungu.
Namna ya kuabudu Mungu. Hiyo ndio imebaki peke yake. Kila kitu ni polepole na mwisho utajua kumwabudu Mungu.
Pole pole.
Kila kitu ni kusoma. Uislamu ni kusoma. Mnaelewa Mr. Andachi?
Yes.
Shaban Andachi, karibu sana. Naam. Sheikh Ali, tumepata wageni hapa, karibuni. Karibuni. Andachi karibu. Karibu. Mzee, habari yako? Aha. Karibu, keti. Mheshimiwa, keti tu.
Akona swali nzuri sana mzee wetu.
Mzee, si vizuri wazee wetu wasimame.
Karibia.
Na sisi tabia yetu Wakamba ya kitamaduni, wale wazee wetu hatuwezi kubali watoto waketi kwa viti na wazee wamesimama.
Karibia tu vitabu hapo. Ehe. Na ni kweli.
Hatuwezi. Mpe mic.
Haya.
Muislamu ni nani?
Ehe, Muislamu ni nani? Karibu.
Naomba uniambie tafadhali.
Ama ni mimi?
Nimjibu hiyo? Awe jibu tu mzee. Aya sawa. Aya sawa. Muislamu ni nani? Kariuki hiyo unapojibu eh.
Ingekuwa vizuri zaidi kwa sababu ni mzee mwenzake.
Unajua ni mzee mwenzako wewe, kuja usijibu.
Yes.
Ah, karibu sana mzee. Kuna mzee hapa atakujibu eh.
Naam.
Anaitwa Hassan Kariuki. Karibu sana.
Naam.
Naam, kabla sijamjibu, Waislamu wainue mikono. Asante sana, wekeni chini. Wakristo pia, haleluya, walioko katika mkutano tunafanya mambo pamoja, wainue mkono niwaone pia niwasalimie. Ehe. Ehe, sijaona bwana. Habari yako kaka?
Kristo ni waoga kweli.
Njoo nisalimie kakangu. Njoo nisalimie. Sione haya, usione nini, wewe ni kijana mwenye nguvu. Haya, mwenye ndani ya gari, naomba unisalimie. Naomba ushuke tu. Mimi najua wewe ni mwanaume kamili, wewe si mtu wa kuwa na wasiwasi. Habari yako kakangu? Unaitwa nani? Steven, karibu sana katika mkutano. Naomba ukae hapo kidogo. Kaa hapo.
Karibu Steve.
Salimia wageni. Salimie kaka.
Mambo vipi? Poa, karibu.
Hata wewe njoo nisalimie. Hata wewe njoo nisalimie. Pia sikie raha. Na unaitwa nani kakangu?
Mimi naitwa Aida Nikiko.
Aiden Kigu. Karibu sana hata wewe katika mkutano.
Naam. Njoo.
Karibuni katika mkutano. Kalia tu.
Karibu pande hii.
Wajakaya tu hapo, hakuna shida.
Sawa sawa.
Mambo iko safi hapo.
Haya, taratibu.
Iko safi kabisa. Asante sana.
Ndio.
Mzee anauliza Muislamu ni nani?
Ndio.
Asante sana. Kwanza, kitu ya kwanza, Muislamu ni binadamu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Muislamu ni mtu ambaye anafuata sheria za Mwenyezi Mungu zote bila kubagua hata moja. Ngoja kidogo sijamaliza. Mwenyezi Mungu akisema kaa chini, unakaa chini. Akisema usimame, unasimama. Ya tatu, neno Islam. Islam neno la Kiarabu. Ukileta katika lugha yetu ya hapa Kenya ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu ama kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Ukienda kwa lugha ya Kizungu ni kusema total submission between man and his creator. Nikienda kwa lugha yangu ya Kikikuyu ni kusema nimesahau kidogo, kwenyihia kwa watho wa Ngai.
Kwenye. Naam. Naam.
Hiyo ndivyo Uislamu. Kwa lugha yenu sijui, kwa sababu wewe naye sijui natumia lugha gani na sijui ni wapi. Hebu patia maiki.
My friend, mimi ni Kikuyu, lakini nataka unielezee vizuri kwa sababu kuna mmoja Muislamu ananiambia ni slim, na najua kuslim lazima utumie hiyo lugha. Ndio nataka kujua, nataka kujua lugha ya Muislamu yenyewe ndio ni slim.
Oh. Ngoja kidogo.
Tafadhali.
Lugha, kila mtu ako na lugha yake, sawa? Waislamu wote, Waislamu wako tofauti tofauti. Kuna Muislamu Mkikuyu, kuna kama mimi, kuna Muislamu Mjaluo, kuna Muislamu Mzungu, kuna Muislamu Mrasia, kuna Muislamu Mbrazil, kuna Muislamu Mchinese. Hao wote kila mtu ako na lugha yake, lakini katika maombi tunatumia lugha ngapi? Moja, lugha ya Kiarabu. Lugha ya nini? Kwa sababu ya nini tunatumia lugha ya Kiarabu? Mdogo kidogo. Nataka nikufahamishe ndio uelewe kabisa, ndio ukiniuliza swali sasa, wewe nimalize kwanza, alafu mpatie maiki kidogo. Patie microphone kidogo. Korani 14:4.
Naam.
Ile Korani nasemaje?
14:4 Qur'ani. Sawa. Inasema na hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake ili apate kuwabainishia.
Ndio. Mungu anasema hatukutuma mtu yeyote duniani ila kila mtume alitumwa kwa lugha ya watu wake.
Naam.
Sasa ngoja kidogo nikueleze sasa. Manabii wote wametoka area moja pale Middle East. Nafikiri sidanganyi. Hakuna nabii alikuwa mzungu hata ametoka Europe ama nabii akatoka China. Manabii wote walitoka area moja pale pale Arabuni pale, kutoka Iraki mpaka hapa Egypt wametoka pale.
Na wale manabii walikuwa wanaongea lugha mbili, walikuwa wanaongea Aramaic na Kihibro na Kiarabu. Uelewe sasa. Wala nikuje kwa Yesu ndio nikuonyeshe kazi rahisi. Yesu alipokuja duniani kama nabii alikuwa anaongea lugha ya Kihibro na Aramaic. Hakuwa anaongea Kiswahili wala kama Kikuyu kama mimi ama Kizungu. Ndio alikuwa anaongea lugha. Kwa hivyo ile ujumbe alikuwa anaenda kwa hiyo lugha. Na Muhammad naye alipokuja alikuwa anaongea Kiarabu. Kwa sababu hiyo ndio lugha. Na ndio Mungu anasema kila nabii alimtuma kwa lugha ya watu wake. Kwanza abainishie watu, akimaliza hapo abainishie watu wengine. Umenielewa mpaka hapo? Ndio naona sisi Waislamu, mimi nikitoka hapa niende China, nikiingia msikiti sina wasiwasi kwa sababu wale wa Chinese wanajua Kiarabu. Nikienda Brazil, niingia msikitini, wale wa Brazil wanajua Kiarabu. Nikitoka hapa niende kwa Wajaluo kule Kisumu, niingie msikiti ya Kisumu, wanajua Kiarabu wale Wajaluo, tutaelewana lugha. Lakini sasa hata nikienda China tutaelewana. Lakini wewe ukitoka hapa na una lugha ambayo unajua, hamtumii lugha moja katika kuomba, uende kama China, ukute Chinese anasema changi ho, yani ho, sasa mtaelewanaje?
Hapo sasa ndio nilikuwa nataka unifafanulie kidogo kidogo tu.
Ehe, ndio. Sasa nafikiri mpaka hapo umeelewa.
Fika hapo nimeelewa.
Umeelewa kabisa.
Kuna kitu moja uoge kwa Biblia, nataka unielezee kidogo tu, hapana kumalisha hiyo statement yako kidogo tu kwa Biblia sasa.
Hiyo moja ni gani? Kuoga. Kwa Biblia sasa. Haya, kwa Korani kando.
Kisha akafanya nini?
Haya, 4:14-9 kitabu cha Zakaria.
Haya, kitabu cha Zekaria 14:4. Haya, safi, ninayo inasema, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya milima ya Mzeituni.
Ndio. 14:9 Zakaria.
Samahani, 14:9 hii hapa. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Naye Bwana Mungu atakuwa ni mfalme katika dunia yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Mungu wa dunia atakuwa moja na jina lake moja.
na jina lake moja. Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba, toka Geba mpaka Rimoni.
Ndiyo. Mbe, tunaambiwa jina la Mungu duniani itakuwa jina ngapi?
Moja.
Katika dunia mzima ni watu gani wanatumia jina moja kumuita Mungu?
Exactly.
Ni watu gani?
Waislamu
Kwa sababu sisi tunatumia jina moja, Allah.
ya
Ukienda Chinese akisema Allah, ukienda Brazil wanatumia Allah, ukienda kwa wazungu wanatumia Allah, ukienda kwa Russia wanatumia Allah, ukienda kwa Amerika wanatumia Allah. Lakini wewe hapo unasema Mungu unamuita nani?
Bwana Mkristo ameweza sema amen.
Ah, ameni. Sasa hiyo timu yenu.
Amen, amen. Nataka kufafanue.
Lakini hapo umeelewa? Hapo umeelewa?
Amen.
Ah, hapo umeelewa?
Hapo nimeelewa, nataka kufafanue.
Ah, hapo mic sasa.
Amen.
Kwa mic. Nafikiri mpaka hapo kwanza umeelewa. Hapo tumeenda vizuri, si ndio?
Na
Hebu tuende kwa ndugu yetu wa pili. Hebu nimsalimie ndugu yangu, kakangu. Na wewe kakangu, habari yako?
Nzuri sana.
Asante sana, karibu katika mkutano. Kuna swali yoyote ambaye pengine hujawahi pata chance ya kuuliza kuhusu Waislamu? Uulize swali yoyote. Na kama tunafanya makosa tuulize, kwa nini nyinyi Waislamu mnafanya makosa hii? Tutajibu leo. Swali yoyote ambaye hujawahi uliza.
Sina swali, nimekuja tu nisikie.
Sasa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo mjomba. Ngoja kidogo, ni kidogo tu narudi kwako. Narudi kwako, usijali, narudi kwako saa hii saa hii. Una swali yoyote ungetaka kutuuliza tukujibu leo?
Sina swali lolote.
Anything. Kwa nini sisi tunafanya hivi? Kwa nini tunafanya hivi? Unaye?
Kwa sasa hivi sina swali lolote.
Haya, mpatie kakangu mwapili, Na wewe kakangu unaitwa nani?
Naitwa Aidan.
Aidha, una swali yoyote ungetaka kutuuliza?
Huenda nina swali moja,
Hilo naonaga tukifanya pengine hata uelewi tunafanya nini, alafu mimi nitawauliza swali.
labda ungeniuliza tu, ungenijulisha ama kunielezea ni kwa nini Wakristo wanazika mtu wao kwa jeneza, nanyi mnamzika kwa yale.
Oh, ndio naona sasa maswali ni kama hayo sasa. Anauliza swali mzuri sana. Kwa nini nyinyi Waislamu mnazika watu wenyu na sanda na Wakristo nao wanazika watu yao na sanduku? Ama sivyo ndugu yangu, tulichukua mic.
hivyo.
Ndivyo.
Asante sana. Hiyo ni swali mzuri sana. Na hiyo kitu ni kinasumbua watu wengi sana. Kwanza nyinyi upande yenu mtu akikufa anakaa kwanza, si ndio?
Ndivyo.
Anapelekwa mochari, sawa?
Kabisa.
Anaweza maliza hata wiki, mwezi, si ndio?
Ndivyo. Ndivyo.
Sisi Waislamu mtu akikufa, kwa mfano umekufa asubuhi, saa 10 unazikwa. Saa 10 unafanyaje?
Nazikwa.
Unazikwa. Alafu sisi tunazikwa na sanda. Na nyinyi mnazikwa na nini?
Na jeneza.
Na jeneza. Sasa unaonaje tuangalie vitabu zinasemaje? Kwa sababu hii maneno haikuanza saa hii, ilianza zamani, sawa? Wewe nikwambia maneno ya Korani utaelewa. Ni kweli? Wacha niingie kwa Biblia direct nikufundishe kwanza, sawa?
Ndivyo.
5:5 Matendo ya Mitume. Nataka maandiko na unaandika unaenda kusoma nyumbani. Useme yule mwalimu wa Kiislamu alikuwa pale alikuwa anatudanganya. 5:5 Matendo ya Mitume. Inasemaje?
5:5. Haya, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Haya, safi kabisa. Inasema hivi.
Inasemaje kakangu?
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 5:5.
Inasemaje?
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Ndio.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Aha.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
Aha. Ndio. Mpe. Alipokufa Anania, vijana walikuja wakamchukua, sawa?
Sawa.
Wakamzika saa hiyo hiyo. Saa hiyo wakamweka katika nini?
Asante. Sanda.
Sanda ni shuka nyeupe ile Waislamu naona wakizikwa nayo ndio inaitwa sanda. Shuka nyeupe. Sanda ni shuka nyeupe ambayo ile Waislamu naona mtu akikufa anaenda anafungwa naye. Kumbe alipokufa alitiwa katika nini?
Sanda.
Akafanya nini?
Kazikwa.
Wewe katika imani yako tunaamini Yesu alikufa? Tunaamini hivyo.
Alifa na akafufuka.
Lakini alizikwa kwa imani yenu. Tunaamini alikufa na akazikwa, sio? Alafu tena akafufuka, si ndio?
Ndivyo.
21 Yohana.
Haya, kitabu ni cha Yohana 20:1.
Inasemaje?
Hii hapa inasema, hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene aliyekwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petero na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Basi Petero akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika kwenda njia kaburini.
Aha. Ndio. Ndio.
Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio pesi kuliko Petero, akawa wa kwanza kufika kaburini.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda, vitambaa vya sanda.
Ndio. Vitambaa vya nini? Mpe maiki. Kumbe kwa mujibu wa Biblia wewe unaamini Yesu alikufa na kaburi yake kumbe lilikuwa amezikwa na nini? Vitambaa vya nini?
Ya sanda.
Sanda. Alizikwa na nini? Sanda, sawa? Anania alizikwa na nini?
Asanda.
Na Waislamu wanazikwa na nini?
Asanda.
Na nyinyi mnazikwa na nini?
Jeneza.
Nani anawaambia kuzikwa na sanduku? Hiyo ni moja. Ya pili, nyinyi mnaoshaga maiti ama mnapeleka mochari mnaachia mtu aoshe maiti?
Watu wote.
Nyinyi hamuoshi, mnaogopa maiti, hamtaki kuosha. Sisi tuoshei maiti na mtu, tunaosha sisi wenyewe. Wewe osha ndugu yako ama baba yako, wewe simuosha. Aliyewaambia maiti ni haramu ni nani? Aliyewaambia maiti ni kitu kibaya ni nani? Nani aliwafundisha hiyo kitu? Hii ni mambo ya wazungu, walifundisha watu ati maiti ni kitu mbaya. Maiti ni kitu ambacho kinafaa kuheshimiwa. Wewe wakati ulizaliwa na mama yako, ulikuja hapa duniani, sawa?
Sawa.
Si ulikuja kuwa kitu kitakatifu?
Ndivyo.
Eh?
Ndivyo.
Ulitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na sasa umekufa, unarudi kwa nani?
Kwa Mungu.
Unarudishwa ukiwa nini? Vile ulivyofanya nini? Ulikuja na nguo wakati ulizaliwa?
La.
Na wakati mtu anazikwa, anazikwa na nguo.
Kwa Kristo ni vile vile uzikwa na nguo.
Hiyo ni yenu mlijiwekea. Watu wa zamani walikuwa wanazikwa katika nini? Sanda, si ndio? Sanda kuna nguo nyingine? Si ni sanda tu anawekwa pale, anaoshwa vizuri, nyinyi hamuoshi. Biblia inasema uoshe.
9:36 Matendo ya Mitume. Nyinyi hamuoshi maiti, mnakataa kuosha maiti.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Unaona hata unapatia mtu wa moja ni shilingi 200. Mtu wa moja hana haja na hiyo, anachukua mfereji anamwagia churr, anamwagia tu. Tena anampindua hivyo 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 akimtupanisha. Haifai namna hiyo. Sisi Waislamu tunaheshimu maiti. Maiti akikufa tunamuosha vizuri, tunamfunga vizuri, tunaenda tunamzika vizuri kwa sababu anarudi kwa Mola wake. Endelea.
Haya, 9:36 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Unasemaje?
Inasema na mwanafunzi mmoja aliyekuweko huko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ndio.
Ikawa siku zile akaugua, akafa.
Akafanya nini?
Hata walipokwisha kumuosha.
Sikia, Biblia inasema mtu afanywaje? Mpe maiki. Biblia inasema mtu akifa afanywaje?
Aoshwe.
Kwa hivyo wewe unafaa ndugu yako akikufa umfanyaje?
Muoshe.
Si umpeleke wapi?
Mochari.
Mochari hakuna. Mochari zililetwa na Waegyptian na wajua watu wa Misri. Mochari za kwanza duniani zilianza katika nchi ya Misri. Wazungu wakarudi wakaadopt hizo. Hakuna pahali popote katika Biblia unaambiwa mtu akifa umpeleka mochari. Unaambiwa, Biblia inasema mtu akifa azikwe siku hiyo.
Ndio.
21, 22, kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Maandiko hapo.
Alafu nyinyi mnashangaza mtu. Wewe wakati mtu anakufa ndio unaona watu wanaambiana nyumbani, mimi ndio nitanunua sanduku ya 200 ya 200,000, mimi nitanunua sijui nini. Kwa nini wakati mtu ako hai huwezi msaidia akiwa hai? Mtu ni ndugu yako, kama unampenda ndugu yako msaidie akiwa hai. Kama unapenda baba yako msaidie akiwa hai. Kama ni suti unataka kumnunulia baba yako mnunulie akiwa hai. Na mama yako kama unataka kumnunulia nguo mzuri mnunulie akiwa hai. Lakini sio wakati ile anakufa unajifanya wewe ndio unalia sana, wewe ndio unampenda sana, mimi ndio nanunua sanduku, wewe mimi ndio nakomboa gari. Hiyo ni upuzi. Mtu anapendako zaidi ako hai, anaona kama ako na shida, ndugu yako ako na shida, msaidie wakati uko hai. Sio wakati anakufa anakuja hapo nyumbani unajifanya wewe ndio unalia sana. Mimi nanunua sanduku ya 200,000. Mbona kumsaidia wakati alikuwa hai? Alafu tena mnazika mtu na suti mpya. Suti mpya, kiatu mpya, tai mpya, soksi mpya, bukta mpya, simu mpya, 3310 na baba ambao atakaongea na Mungu huko mbele. Sio ni shida hiyo.
Hatari sana.
Hiyo ni hatari. Kama unapenda mtu msaidie ukiwa hai. Soma.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 21 20 na ngapi mwalimu wangu?
Na mbili.
22. Safi, inasema akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nayo kamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Ndio. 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 Zamani watu wote walikuwa mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Sasa kama mimi Kariuki, mimi ni mtu wa kutoka pande ya ngoja kidogo ndugu yangu. Mimi nimetoka upande ya Nakuru County. Mimi ni mtu wa Naivasha. Sasa hii mimi nikikufa, si ati nataka nieleze watu waweze kufahamu. Si ati Uislamu umekataza mtu akazikwe kwao. Sasa kama mimi ni Kariuki, kama nimeambia Waislamu ya kwamba mimi nikikufa nichukueni nipelekeni kwetu Naivasha, watanipeleka kwetu Naivasha. Wataenda kwetu kwa shamba yetu, watanizika hapo kama niko na shamba yangu, wataenda wanizike hapo Kiislamu, wa familia yangu wote wakiwa hapo. Si ati inakatazwa. Najua watu wanafikiria ati mtu sasa mtu kwa sababu akikufa ati sasa Waislamu hawataki hata akazikwe kwao. Uislamu haujasema namna hiyo. Dini yetu ni dini mzuri, ni dini ambayo haikatazi maneno kama hayo. Wewe bora useme ukiwa hai, useme mimi nikikufa nipelekeni kwetu mnizike pale kwetu. Utachukuliwa, utapelekwa kwenu. Ni watu wangapi tunachukua tunapeleka Kisumu, wengine tunapeleka Kakamega, wengine tunapeleka Meru, wengine tunapeleka Ukambani, wengine tunapeleka Turkana, wengine tunapeleka Masaini, kwa sababu mtu alisema akazikwe kwao. Kwa hivyo msidanganywe na watu huko nje. Mtu akikufa, mtu wetu akikufa hatutamuona, hiyo ni urongo. Kwa hivyo watu wa zamani walikuwa wanazikwa namna hiyo. Wanazikwa siku hiyo. Hebu mbe mic. Nasikia hiyo maneno?
Nasikia.
Kwa hivyo nyinyi ndio mmekataa maneno ya vitabu. Unaambiwa usike mtu na sanda, sio sanduku. Unaambiwa mtu akikufa umzike siku hiyo hiyo, asilale. Kwa Sababu mwili wa mwanadamu unanuka. Mwanadamu sasa hivi tunaongea na wewe hapa. Ukikufa hapa watu wanaukimbia, si ni kweli?
Kweli.
Unakaa kidogo masaa matatu unaanza kunuka, ni kweli wrong?
Kweli.
Hiyo ndio Uislamu sasa. Uislamu sisi tunathamini mtu akifa afanyiwe heshima yake.
Ana swali moja.
Hiyo ndio Uislamu tunasema. Unasemaje?
Shakubaliana nawe.
Haya, swali lingine ya pili.
Swali lingine la pili na la mwisho. Kuna ule mwezi ambao hutoka mdogo. Unaona Waislamu wote kama wamefunga wanafurahia sana.
Oh, mwezi. Oh, mwezi.
Ningelitaka tu kujua huu mwezi una ishara gani ama una nini katika Uislamu.
Oh, mwezi. Wakati mwezi Waislamu wanasema mwandamo wa mwezi. Si ndio hiyo? Inaitwa mwandamo wa mwezi. Yaani mwezi ukionekana Waislamu wanafunga. Mwezi ukiondoka tunangoja inatoka tena tunafungua. Si ni kweli hivyo?
Kweli.
Si ndio ndugu yangu?
Ndio.
Nafikiri swali lako liko mzuri sana. Sasa 15 Qurani sikia. Ndio hiyo ansa yake sasa. Alafu nikujibu pia kwa Biblia pia.
Haya, 15 Qur'ani safi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Na mniambiage saa. Naona saa iko karibu sana eh?
Safi. Naam, inasema hivi Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya jua kuwa mwanga
Ndio. Kwanza jua ni mwanga.
na mwezi kuwa nuru,
Kwanza mwezi ni nuru, endelea.
na akaupimia vituo huo mwezi ili mjue idadi ya miaka na hisabu nyinginezo.
Ndio. Unasikia mwezi ni kwa sababu idadi ya mwaka, tujue idadi ya mwaka na vipimo vingine, yani katika kuhesabu. Kwa hivyo tukiona mwezi umetoka, tunajua kwamba sasa ikionekana tu mwezi wakati wa mwezi wa 9, mwezi wa Ramadhani, tukiona mwezi umechomoka, watu wanatangaziwa, wanafunga. Unapotea tena, sio? Ukishapotea siku ile nyingine tukiona umechomoka tena, tunajua sasa tunaenda kufungua. Na hiyo kitu sio sisi peke yetu. Funga Korani, fungua Biblia, Samueli wa kwanza 20:18. Samueli wa kwanza ama wa pili? Soma kwanza nisikie kwanza.
Haya, kitabu ni cha Samueli wa kwanza
Ndio nasikia Waislamu wakisema mwezi umeandama, mwandamo wa mwezi.
wa mwezi.
Hata wana wa Israeli walikuwa wanangojea mwandamo wa mwezi nao wanafunga. Soma.
Kama vile kitambo hakukuwa na kalenda. Haya, Samueli wa kwanza
Soma kwanza nisikie kama ni huo ama ni wa pili.
ngapi ngapi?
20:18.
20:18. Haya, 20:18 wa kwanza inasema kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi.
Huyo ndio Yonathani anaambia mfalme Daudi, kesho ni mwandamo wa mwezi. Kama sisi Waislamu tunangojea mwezi uandame. Maliza.
Inashuka na kusema kwa sababu nawe utakosekana, kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu.
Unasikia? Siku hiyo sasa Daudi anaenda kufunga. Na hiyo sasa anakuwa pale katika ufalme anaenda kufunga sasa. Hiyo ndio inaitwa mwandamo wa mwezi. Tunafunga, baada ya kufunga tunafungua. Na hiyo tutaendelea kwa sababu naona time naye sijui imebakisha dakika ngapi. Unadini na ngapi? Tayari eh? Haya, ngoja waadhini kwanza, wakiadhini tutasimama tu. Sasa umeelewa mpaka hapo?
Naam.
Hebu mama, umeelewa?
Ndio.
Ni mwandamo wa nini?
Wa mwezi.
Mwandamo wa mwezi. Ah, nini ingine?
Ni hayo tu, nimeridhika.
Na mimi nikuulize moja.
Ndio.
Sio kama hiyo itajibika hiyo juu ya time. Swali mzuri tu.
Dakika moja tu.
Nafikiri imebaki dakika moja ama dakika mbili. Sisi Waislamu tunaendaga choo na maji. Na wewe mbona unaendaga choo na nini?
Na tishu.
Hata wewe ulikuwa unataka kuuliza hiyo? Na tishu. Asante sana. Unaona huyu mtoto? Huyu ni mtoto sio?
Ndio.
Na huyu mwingine ni mtoto eh?
Ndio.
Kwa mfano hawa ni watoto wako wawili. Sawa? Kabla sijaenda kwa maandiko, maandiko yapo.
Ndio.
Naenda kwa maandiko. Hawa ni watoto wako wawili, sawa?
Sawa.
Hawa watoto wote wawili kila mmoja ameenda kujisaidia, sawa?
Sawa.
Ama amehara, amefanya kitu kama hiyo, sawa?
Sawa.
Wamekuja nyumbani, sawa?
Kabisa.
Umechukua huu mmoja ukaosha na maji, sawa?
Sawa.
Na huu mwingine ukapanguza na tishu. Nani msafi?
Alioshwa na maji.
Aliosha na maji.
Yeah.
Kumbe tishu haitoi nini?
Uchafu.
Haitoi uchafu eh? Haya, 9:10, 9:10. 9:10, 9:10, haraka haraka Waibrania.
Kitabu ni cha Waibrania 9:10.
9:10 inasemaje? Waibrania.
Safi, nifikie hii hapa inasema hivi.
Hiyo nitakusomesha kesho mzuri kwa sababu kutakuwa na time. Sasa hii najua time kidogo.
Taratibu kabisa hii hapa inasema kwa kuwa
Sikiza Biblia vile inasema, kwa kuwa
ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha, yani kutawadha kwingine kwingine.
ni sheria jinsi ya mwili tu, vya mtu anakula na anakunywa na kutawadha. Na neno tawadha, angalia hapo nyuma ya Biblia inasemaje?
Maneno magumu tafsiri yake.
Tawadha inasema inasemaje?
Neno tawadha, tawadha hili hapa ni nawa au oga mbele ya kusali.
Inasema nawa. Mpe maiki. Biblia inasema ni sheria kwa jinsi ya mwili, chakula na vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine.
Na kwingine.
Na kutawadha ni kunawa, oga kabla ya kufanyaje?
Kwenda kusali.
Kwa hivyo tunaambiwa kutawadha, hiyo kutawadha, unatawadha mwako kama mwanadamu kwingine na kwingine.
Kwingine.
Hapa kunaitwaje?
Mareba.
Unatawadha mareba na Karioba.
Kariobangi.
Wewe si unaelewa mareba na Kariobangi inasema nini? Mtu ana sehemu ngapi? Mtu ako na sehemu ngapi?
Mbili.
Ile haja ndogo na haja kuu.
Kubwa.
Kwa hivyo unaambiwa ukienda haja unatawadha hapa mareba na Karioba.
Kariobangi.
Wanafanyaga hivyo. Na unaambiwa tumie nini?
Maji.
Maji, sio nini? Kwa sababu tisho haiondoe nini? Kwa hivyo tumieni maji. Maji iko safi. Hapo iko sawa eh?
Boss, nataka unifafanulie hiyo mzuri ndio nielewe tafadhali.
Sasa
Tawata na nini hiyo? Hiyo Kariobangi na whatever. Nifafanulie hapo.
kakangu.
Hapo nataka nijue. Nikijua hiyo niko na swali kama tatu.
Sasa
Kabla nikuje kusilimu.
angalia tufanye hivi.